Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu. Ametupa nguvu na kibali tukajifunze neno lake. Sisi ndio maana tunaitwa wanafunzi wa Yesu. Kila wakati tunajifunza ili tuelewe, ili tujue tunatoka hapa tunaenda hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo tuna somo ambalo linasema siri ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri ya imani. Katika imani kuna siri kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika imani kuna siri kubwa. Ndio maana jioni ya leo tukajifunza siri ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mawili ambayo yanasema ni Yohana alisema na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza linasema Mungu akamwambia, niaminini mimi niliyetumwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia kwamba tumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Kwa hiyo ndani ya imani kuna siri kubwa sana. Tunaweza tukawa tuko wengi mahali hapa, tuko wote kama tulivyo, lakini kila mmoja ana imani yake anavyoamini ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kulingana imani. Kila mmoja anaamini jinsi anavyosikia na jinsi anavyoelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa wanafunzi wa Yesu, huyu Yohana alisema kwamba mwaminini yeye aliyetumwa na nani? Na yeye. Manake tumwamini Kristo aliyetumwa na Baba wetu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye alitumwa, kwa tuamini maneno yake, tuamini neno lake ili lituponye, ili litufungue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na ndio maana tumesema katika imani kuna siri ndefu sana walizonazo watu. Unaweza ukamwona mtu yuko mahali hapa, unamwona kila siku yupo, baada zote yupo, lakini ndani mwake anaamini nini? Anamwamini huyu Kristo aliyeletwa na mtu wa Mungu, au ana imani yake ndani yake, lakini anahudhuria katikati yenu, lakini ndani yake imani yake haiko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ndani ya imani kuna siri. Ndio maana tunaona hata kati ya wachungaji wote tunawasikia kwenye ma TV, tunawaona kwenye redio, tunawasikia wengi. Kila mmoja ana siri yake ya imani alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani siri ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukamwone huyo Yohana anasemaje. Yohana 6:28-29. Yohana 6:28-29. Anasema hivi: basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akafanyeje? Akawaambia kwamba mwaminini yeye aliyetumwa na nani? Na yeye. Manake ni Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba mniamini mimi niliyetumwa na Baba yangu wa mbinguni. Kwa maana Yesu yeye ndio njia. Alisema wote tukitaka kwenda kwa Baba Njia ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaambiwa tumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hawakuelewa, hawakujua kwamba walionaye ni nani, ni mwana wa nani. Walitembea naye lakini hawakuelewa. Walikula naye lakini hawakujua. Alikuwa akikaa na makahaba, akikaa na wazinzi, akikaa na watu wale wachafu. Hawakujua kwamba huyu ni mtu gani. Naye alikuwa akisema nao kila wakati itwapo leo, anasema nao. Unachofundishwa kifanyie nini? Kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachofundishwa kifanyie kazi, kwamba mimi ni mshindi. Kama Mungu alinijua atanishindia. Kama Mungu aliniita hakika atanishindia. Saa zingine ulikuja na tatizo kubwa ile siku ya kwanza, Mungu akakuponya. Saa zingine ulikuja na katatizo kadogo, lakini Mungu alikuponya. Leo unajaribu unaolipitia saa zingine ni kubwa, kwa sababu majaribu, kila mmoja mahali hapa alipo ana jaribu lake. Hatuwezi kujaribiwa kwa kulingana. Unajaribiwa kulingana na imani yako, kwamba huyu ana imani kubwa, ana imani ndogo, ndivyo na jaribu lilivyo. Hatuwezi kulingana na jaribu analolipitia baba yetu, kwa maana huduma amepewa yeye, agano kafunga yeye na Mungu aliye hai kwa ajili ya madhabahu hii ya ukombozi na urejesho. Kwa hiyo hatuwezi kulingana na jaribu analolipitia ni kubwa kuliko sisi watoto. Lakini hata watoto tuna majaribu yetu humu, kila mmoja nao la kwake. Sasa jaribu unalolipitia, imani yako iko wapi? Umepewa kulingana na imani yako. Usije ukajifananisha na jirani yako uliyekaa naye. Mbona jirani hana jaribu? Mbona jirani hana hiki? Mbona jirani hapitii hiki? Usijifananishe. Kila mmoja na imani yake, kila mmoja na jaribu lake, kulingana kile kitu Mungu alichopanda ndani mwako ndicho kinaendana na lile jaribu. Ni kitu gani ulichokibeba cha Mungu, kikubwa, kidogo? Na jaribu ndivyo huja hivyo hivyo. Na ndio maana hata huduma tunapishana. Unaweza ukamkuta mtu mmoja ana huduma zote anazo zinazotajwa kwenye Biblia, zote kazibeba mtu mmoja. Manake huyo mtu mmoja aliye na huduma zote tano za Mungu na majaribu yake alionayo ni makubwa anakopitishwa kiroho hata kimwili, lakini kulingana na imani yake. Sasa ana imani, unapewa jaribu kulingana na imani yako ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna siri katika imani. Kuna siri katika nini? Imani. Bwana Yesu asifiwe. Tukamsome Danieli. Tukamsome Danieli, tujifunze hapo kwa Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Danieli 6:16. Danieli 6:10 na ngapi? Na 6. Anasema hivi, Danieli 6:16. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli Wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima yeye atakuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Danieli hakuhofu wala hakuwaza. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua Danieli hakuhofu wala hakuwaza kutupwa kwenye tundu la nini? La simba. Walimtupa na wakaweka jiwe kwenye mdomo wa hilo shimo, na yule mfalme akaweka na alama kwamba hili jiwe kama nitalikuta limeviringishwa limetoka hapa. Kaweka muhuri, akatoka. Karudi nyumbani na vitu vyake na mambo yake. Lakini aliporudi Danieli alimkuta mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Alishangaa sana kumkuta Danieli ni mzima katika tundu la nini? La simba, ambapo alijua wale simba hawatambakiza, watamlalualalua, watamla nyama tena juu juu. Lakini ndani mwake Danieli alikuwa na imani thabiti, hakutetereka. Alijua kabisa kwamba kukamatwa kwangu, kushikwa kwangu na hawa watu, si kwamba Mungu wangu hayupo, si kwamba Mungu wangu haoni. Walimshika watu, walimkamata watu, si kwamba Mungu hakuona au Mungu Baba hakuwepo, bali alikuwepo. Alitaka wadhibitishe, wajue kwamba Mungu yupo anayemtumikia Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata jioni ya leo sisi tumesema unapita wapi? Na tukiangalia wana wa Israeli walitolewa utumwani wakiwa wametumikishwa miaka mingi, lakini Farao hakuona kwamba hawa watu siwezi kuwaruhusu kutoka. Alipewa mapigo na mapigo na mpaka akaruhusu wakatoka. Wakaenda kukaa pale jangwani. Walikaa jangwani muda mrefu, miaka mingi, mpaka wengine walianza kunungunika, mpaka wengine walianza kusema kwamba Musa, kwa nini umetutoa kule? Tulikuwa tunakula nyama, tunakula chakula cha utumwa, huku tumefungwa minyororo, lakini tulikuwa tunakula tunashiba. Hapa umetuleta tufanye nini? Tufe na njaa? Na si kwamba Mungu hakuwepo mahali pale. Walikuwa wakikosa maji, wanamwambia Musa, hatuna maji, chakula Musa hakuna. Paka Mungu anaachilia mana, wanakula. Wengine walilalamika, wengi walinungunika, hawakutambua ile nguvu iliyowatoa kwa Farao mpaka kuwaleta mahali pale jangwani. Hawakufikiria kwamba ni nguvu gani, katumia nguvu gani Mungu kututoa katika utumwa mpaka leo tuko mahali hapa. Tumefikaje na tumetokaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakujua wala hawakuelewa wala hawakukumbuka. Wengine walianza kulalamika, walianza kunungunika. Ndio maana hata sisi tumo humu, hatukumbuki yale tuliyotendewa mara ya kwanza. Wengine tumekuja ndoa haziko, wengine tumekuja maisha hayaeleweki, wengine wamekuja wamebebwa hawawezi kutembea, lakini sasa ametembea. Mungu wa Mwenyezi bado hamuoni kwamba yupo hayupo. Na ndio wana wa Israeli walilalamika, wakanungunika, hawajui mapigo mangapi yaliyopewa Farao mpaka akawaachia wakawa huru, wakafika jangwani mahali pale. Lakini kumbe Mungu alikuwa pamoja nao, alikuwa akitembea nao, Alikuwa anawalinda kila wanachokifanya anakiona, kila wanaoliwaza analielewa. Kumbe ile nguvu iliyowatoa kule na ndiye ile ile nguvu iliyowatoa hapo, wakapita bahari la Shamu, wakavuka mpaka na maadui zao wakafunikizwa katika bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata wewe jioni ya leo, mwana wa Mungu, ninaona mtu mmoja hapa anawaza, mimi kwenye changamoto hii nitatoka lini hapa? Yupo mtu anawaza, yupo mtu anafikiria, mimi nitatoka lini hapa? Mimi nitafanikiwa lini? Anawaza, ananung'unika. Lakini tambua mwana wa Mungu, jioni ya leo, ile nguvu iliyokutoa kule Misri ikakuleta mahali hapa, kutoka kwenye utumwa, kutoka kwenye mateso. Ulikuwa mchawi, ulikuwa mganga, ulikuwa umefungwa, ulikuwa mateka, mpaka ukaleta kwenye hii madhabahu. Ile nguvu iliyokukamata kukuleta kwenye madhabahu ukombozi na urejesho, na ndiyo nguvu itakayokufungua, utakuwa huru tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijihoji, usitafakari, maana yake amini. Amini Mungu aliyeniokoa. Kati ya watoto 12 kutoka kwenye tumbo la mama yangu, au 7 au 6, mimi ni nani nilichaguliwa katika familia, niko mahali hapa? Ile ile nguvu itakutoa hapo, itakupeleka hatua nyingine. Na ndio ile ile wana wa Israeli walitolewa jangwani mpaka wakapita bahari ya Shamu na maadui zao. Farao alijua kabisa kwamba inawezekana hata jioni ya leo adui yako anajua kabisa kama ingekuwepo nguvu kwa mwemezi, kama ingekuwepo nguvu kwenye madhabahu ukombozi na urejesho, wanasema ni madhabahu ya moto inayojibu kwa moto. Kama ingekuwepo, toka umeanza kusali, mbona hujazaa? Mbona hujafanikiwa? Mbona hajaolewa? Mbona hayuko hivi? Wanasema maadui. Hata Farao alisema hivyo alipowaona watoto wa Mungu wametolewa kwake Misri, wakapelekwa jangwani na wakakaa miaka mingi, wako pale wanawaza, wananungunika. Alijua Farao ile nguvu Mungu aliyowatoa nao huku kwangu imeisha. Kwa nini kaenda kuwatelekeza jangwani? Hata chakula hawana, hata maji hakuna. Wananungunika, nirudi niwafate nikawangamize wote wapi? Jangwani. Aliwapata? Aliua hata mmoja? Ila yeye na jeshi yake ndo alifanyeje? Alizamishwa baharini. Jioni ya leo, mwana wa Mungu, tunamalizia mwezi wa mashimo. Tulikuwa na mwezi wa mashimo yafukiwe. Jioni ya leo umwambie adui yako, hata kama nilikuwa nimeanza kuzofika katika imani, nilianza kurudi nyuma katika imani, nilianza kukata tamaa katika imani, lakini jioni ya leo ile nguvu iliyoniokoa kunitoa kule, kunileta kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho, maadui zangu mtafukiwa shimoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maadui zako wataangamizwa. Hata kama wanasema mengi, waache waseme, maana midomo wamepewa ya kusema. Acha waseme, acha waongee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hapo waliongea sana. Farao na jeshi yake alisema sana. Kama alikuwa na nguvu, kwa nini aliwatoa huku na akawapeleka pale? Kwa nini hawapi chakula? Kwa nini wanateseka? Kwa nini wanalia? Na kwa nini wengine wamekufa pale? Hakuwaokoa. Mungu alikuwepo, si kwamba hakuwepo. Alikuwa pamoja nao, alikuwa akiwafundisha vita. Alikuwa akiwafundisha vita na kusimama imara katika Kristo nani? Yesu. Inawezekana na wewe usijikatie tamaa.
Imani yako isirudi nyuma. Imani yako isitindike. Imani yako usikate tamaa. Usiseme inawezekana Mungu aliyeniokoa sasa hivi hayupo. Yupo. Unafundishwa vita. Unafundishwa kupigana nini? Vita. Anakutengenezea Mungu ili akuongezee imani thabiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuongezea nini? Imani. Kwa ndio maana tunaambiwa kwamba imani ndiyo inayogeuza kushindwa kwa mtu ili apate kufanyeje? Kushinda. Wana wa Israeli walishinda kwa kishindo kikubwa. Walishangaa kwanza hata wao. Kiongozi wao anapoambiwa piga maji haya, yakagawanyika, yakaweka mlima, yakaweka mlima. Wakapita katikati wakitembea na vitu vyao vyote. Hawakuacha watoto wala nini wala kondoo wala mbuzi wala ng'ombe. Kila kitu walibeba. Lakini vyote vilipita. Walipopita tu maadui wakaona, kwani nini tunapita? Jioni ana leo wapo maadui zako. Yupo mchawi anayekutesa, jioni ya leo anaenda kufunikizwa. Yupo mganga anayekufuatilia mienendo yako, anafuatilia maisha yako, jioni ya leo anaenda kufunikizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo maadui wanaokusema, mashimo hayo wanaenda kufunikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2 inasema imani inazuia mishale yako. Imani inazuia mishale. Imani yako inazuia mishale. Unakuwa na imani. Mungu anakupigania wewe bila kujua. Anakutetea bila kujua. Anakushindia bila kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakupigania, anazuia mishale. Tusome Efeso. Tuangalie kitabu cha Efeso. Tuangalie Waefeso ile sura ya 6 mstari ule wa 16. Waefeso 6 mstari wa 16. Anasema hivi: zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Ngao ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngao ya nini? Ya imani. Kwa Mungu anaweza kukupigania ukiwa na imani thabiti. Anakushindia. Ndio maana hata ile Zaburi ni 90 sijui 91 inayosema anakupigania ulalapo uamkapo, mishale inazimishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani inaweza kukushindia, inaweza kugeuza, inazimisha hata mishale inayoinuka. Anakupigania Mungu. Tunalalaga usiku kucha, lakini hatujui ni mambo mangapi yanayopita tumelala. Vita vingapi ambavyo tunavyopiganiwa na Mungu tukiwa tumelala. Ni vita vingi, lakini anatushindia, tunaamka salama. Maana yake imani yako ikiwa thabiti, hata mishale itazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata mishale itafanyeje? Itazimishwa. Imani inageuza udhaifu wako kwa mdhaifu. Unafikiria ya chini tu, Unawaza vitu vya chini tu, inakugeuza, inakupa nguvu na inakupa matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Inakupa matokeo, inageuza imani yako hiyo hiyo, inakubadilisha, inakutengeneza tofauti. Kule kuwaza kwako kwa unyonge, unawaza madhaifu dhaifu, Mungu anakushinda mpaka unabaki unashangaa, hivi ni mimi nimepita hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasome Waebrania 11:33. Waebrania 11:33. Neno la Mungu linasema hivi, 11:33, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ni watu ambao waliotajwa. Kuna Gideoni, kuna Samsoni, kuna Daudi, kuna Samueli. Huo mstari ambao unao wa 32 ukiusoma, walishinda vita, walipiganiwa. Daudi alipambana vita tunaijua ya Goliati. Hakushinda kwa akili zake, bali alikuwa na imani. Alikuwa mtoto mdogo, alikuwa na kaka zake walio wakubwa wanaomzidi umri na urefu. Lakini alipowaambia kwamba hebu niachieni mimi nikashindane na hao watu, walicheka na wakazalau, wakasema wewe ulivyo mdogo hivi ukashindane na hilo lijitu la miraba minne utaliweza? Kama wao kaka zao walikuwa ndo warefu, walishindwa kulishinda, wewe utaweza, mtoto mdogo? Lakini ndani mwake kalikuwa na imani thabiti, kalijua Mungu wangu lazima nishindie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakika alishinda. Alimwambia kwamba wewe ni nani? Hakakuangalia kimo chake ni mrefu, ni mnene kiasi gani, ni pande la jitu la kibaba. Hakakuangalia, lakini kenye kalikuwa kakijana kadogo, lakini kalimwambia wewe ni nani unayetukana jeshi la Mungu? Ni nani unayewatukana wenye haki? Jioni ya leo kakamwambia, kichwa chako nitakikata, nitawapa ndege. Bwana Yesu asifiwe sana. Kalishinda ka Daudi na hakutumia hata nguvu. Lile neno ndo lililofanya kazi, kwa sababu kalikuwa na imani na sio lile jiwe. Tunasoma mawe matano, lakini sio mawe yale matano. Ni ile imani aliyokuwa nayo ya kuamini kwamba ninaye Baba, ninaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio yale mawe, ile ilikuwa kama ishara ya huduma, maana ilikuwa mawe matano, maana yake zilikuwa huduma tano za utimilifu. Ilikuwa ni ishara kwamba tunamsoma Daudi alibeba mawe matano, mawe laini, zile zilikuwa ni nini? Huduma. Huduma ngapi? Tano za Mungu. Tuliona alibeba lile jiwe la kwanza, lakini sio lile jiwe, lile neno liliotoka kinywani mwake Daudi ndilo lililomshindia vita, na imani yake aliyokuwa nayo ndiyo iliyomshindia nini? Vita. Sasa we, ni neno gani unalolikamata unapofundishwa na mtu wa Mungu mahali hapa? Unakamata nini?
Unashika neno gani ambalo ni neno umelibeba, ambalo litatembea na wewe mpaka ushinde vita? Yeye alitembea na neno moja tu, na hawakuamini hata ndugu zake, ingawaje walikuwa wakubwa. Ndio maana hata hapa nimesema kwamba hata kama unaweza kakaona kadogo, unaweza kamaona mtu mkubwa ukajua labda huyu mtu mkubwa ana imani kubwa, kumbe hata kale kadogo unaweza ukashangaa kale kadogo kakawa na imani kubwa kumzidi mkubwa. Wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni mwingi wa huruma. Jioni ya leo Bwana Yesu umetupa neno lako, umesema kuna siri katika imani yako, nasi tumejua na tumeelewa katika imani kuna geuza kushindwa kwangu napata ushindi. Jioni ya leo nilikata tamaa, niliwaza, nikarudi nyuma, nikazofika, nikafikiria ya kuwa Mungu labda haupo, lakini jioni ya leo nimejua ya kuwa Mungu upo, utakayenipigania na kunishindia. Umesema kwamba Mungu wewe sio mtu hata useme uongo. Wewe ni Mungu uliye hai, ni Mungu mwenye haki. Ukisema umesema, hakika tutashinda. Jioni ya leo ninasimama kinyume na yule adui aliyesimama kinyume na maisha yangu, anayenirudisha nyuma kiroho, kiimani, kihuduma, kiuchumi. Kwa jina lako Yesu ninasimama, kwa jina lako Yesu ninaachilia nguvu yako Baba, achilia nguvu yako ndani mwangu, ukanifungue kila roho ya kukata tamaa iliyokuwa imenishikilia, iliyokuwa inanifuatilia, nikazofika, nikasema yatosha, sitaendelea mbele, ninaogopa mpaka na kutumika kwa sababu imani yangu ilizofika. Jioni ya leo umeniongezea imani. Jioni ya leo umenipa nguvu. Jioni ya leo ninaamini kuna ushindi. Jioni ya leo utanitetea. Umesema mwenye imani ataishi kwa imani. Jioni ya leo natamani kuishi kwa imani ulionipa Bwana Yesu, ili nishinde, ili ugeuze shida zangu, matatizo yangu yanayonifuatilia, ukayageuze, ukageuze ili nishinde katika jina lako Yesu. Bwana Yesu, maadui wanaonifuatia, wanaonifuatilia, wanaoninenea, wanaonisema, wanaosema ya kwamba huyu Mungu wake hayupo, Mungu wake amemuacha. Lakini jioni ya leo ninaamini Bwana Yesu, kila mashimo, kila makaburi, kila mashimo walionichimbia ya kwamba nitaferi, ya kwamba nitarudi nyuma, hayo mashimo yanawazamisha wenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa maana ulisema, ulimwambia Yakobo, hautaitwa Yakobo bali utaitwa Israeli. Atakayekulani atalaniwa, atakayekubariki atabarikiwa. Mimi jioni ya leo nimetambua ya kuwa mimi ni mbarikiwa, ndiyo maana niko mahali hapa. Kila anayenilani alaniwe, kila anayenilani alaniwe, kila anayechimba mashimo adumbukie mwenyewe, kila anayeninenea alaniwe mwenyewe kwa jina lako Yesu. Ninalani wachawi, ninalani waganga, maana ulisema Yesu, hakuna mganga kwenye nyumba yangu, hakuna wachawi kwenye nyumba yangu. Jioni ya leo, mganga anayenifuatilia, mganga anayenichimbia shimo, mganga anayefunika nyota yangu, mganga anayetumia nyota yangu, Mganga anayetumia watoto wangu, mganga anayefuatilia maisha yangu, ninamlaani kwa jina la Yesu. Hilo kaburi aliyenichimbia pale njia panda, pale kwenye miti mikubwa, kule makaburini, hilo shimo aliyochimbia, namzamisha mganga, namzamisha mganga, namzamisha mganga, nazamisha mganga, namzamisha mganga kwa jina la Yesu. Ninazamisha mganga, nazamisha na dawa zake, napiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mchawi anayefuatilia maisha yangu, anayefuatilia maisha yangu, ameroga nyumba yangu, ameroga watoto wangu, ameroga tumbo langu la uzao, amesema sitazaa. Lakini jioni ya leo Yesu amesema mwenye imani wangu ataishi kwa imani. Nami jioni ya leo ninamwambia yule mchawi kwa jina la Yesu, kila shimo alilolichimba ili mimi nizamishwe, ili uchumi wangu uzamishwe, ili ndoa yangu izamishwe, ili watoto wangu wazamishwe, ili ndoa yangu izamishwe, namzamisha, namzamisha. Zamisha adui, zamisha watesi, zamisha adui, zamisha adui anayekutesa, zamisha adui anayetamani urudi nyuma, zamisha huyo adui, zamisha huyo adui anayekurudisha nyuma, anayekurudisha nyuma, mzamishe, mzamishe hayo mashimo aliyoyachimba, mwambie adumbukie mwenyewe, mwambie adumbukie mwenyewe. Mzamishe kwenye hilo shimo, mzamishe kwenye hilo kaburi, mzamishe kwa jina la Yesu. Mungu alisema na wana wa Israeli, wale aliowatoa huko kwa Farao, aliwapitisha katika bahari ya Shamu. Hata kama unapitia mangapi, hata kama unapitia jaribu gani, jioni ya leo Yesu anakupitisha kwenye bahari yako. Leo anakupitisha kwenye bahari yako, unapita na maadui zako wanafunikizwa, maadui zako wanafukiwa, maadui zako wanazamishwa. Zamisha wachawi, zamisha waganga, wanatuharibia nyota yako iliyowekwa njia panda. Toa nyota yako, toa nyota yako, toa nyota yako iliyo njia panda, toa nyota yako. Wamechukua nyota yako, wameiweka njia panda, wameiweka kwenye makaburi, wamekutengeneza, wamekufinyanga kwa udongo, wakakuweka katika makaburi kwamba wewe usitoke hapa, wewe ni wa kufa kufa, biashara yako ni ya kufa kufa, ndoa yako isiende mbele, watoto wako wafe. Jioni leo mwambie, leo nimejua haki yangu, sitazamishwa wala sitakufa, wala uzao wangu hautakufa, wala kazi yangu haitakufa, wala huduma yangu haitakufa, kwa jina la Yesu. Zamisha adui, zamisha adui, zamisha adui. Unakofanyia kazi, unaona kuna adui anakuandama, unaona kuna adui anakufuatilia, anaona kuna adui anakuinukia, amechota nyayo zako, amechota nyayo zako ili aendelee kukutumikisha, ili uendelee kufungwa. Leo kamba hizo zikatae, kata kamba hizo alizokushikilia, kata minyororo, kata kamba, kata hizo kamba ambazo amekufunga nazo, zikate kate, kata. Hauendi mbele, uko pale pale, uko pale pale, kimafanikio, kiuchumi, uko pale pale. Kata minyororo hiyo, kata kamba hizo alizokufungia, kata, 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 kata. Mwambie Mungu, leo nimejua mimi ni mwenye haki, sio mraniwa, sio mraniwa. Mimi ni mwenye haki, nitaishi kwa haki, nitaishi kwa imani, wala si kwa kuendeshwa na mtu, kwa jina la Yesu. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, sema naye, sema naye, sema naye, sema naye, sema naye, sema naye, sema na Bwana Yesu. Yuko hapo ulipo, yuko hapo ulipo. Nguvu iko mahali hapo, nguvu iko mahali hapo, nguvu iko mahali hapo. Kama kuna magonjwa, afya yako, afya yako imeshikiliwa. Kamata moyo wako, kamata moyo. Baba, muone mtumishi wako hapa alipo, muone mtumishi wako alipo. Litume neno lako, mtoe kwenye maangamizo, mtoe kwenye mateso, mtoe kwenye shida, mtoe kwenye maangamizo, mtoe. Maana ni wewe umesema utatutoa katika maangamizo, utatuweka huru. Yesu, mtoe, mfungue, mfungue Baba, maadui zake wakafunikizwe. Kama maadui Waliowafuatilia wana wa Israeli walifunikwa katika bahari. Nasi jioni ya leo maadui wote wanaotufuatilia tunawafunikiza katika bahari la Shamu, katika mashimo walioyachimba, katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana.